E bwana, hii ni The Planet Media, channel yako pendwa, sayari ya habari, sayari ya burudani. E bwana, mimi ni Prince Bizo hapa PRCB7, Mr. mwenye sabasaba zake nyingi, au sio? Niko maeneo fulani hivi ya Mkokotoni, tukiwa tupo katika maeneo ya location. Kuna vijana ambao tupo tunajaribu kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na tasnia hii ya sanaa. E bwana, nipo na kijana hapa, yeye atajitambulisha ni nani, anatokea wapi, na jina lake ni nani. Munielewe ni nani, anatokea wapi na jina lake ni nani. E bwana kaka, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Issue zinasemaje?
Ah, safi.
Hii ni The Planet Media. Na tunataka kujua jina lako, labda unaitwaje, wapi unatokea, na harakati zipi labda ambazo upo nazo.
Mimi kwa jina naitwa Ali Omari Ali, lakini watu wamezoea sana kuniita Panda Mlima. Hilo ndio jina ambalo kwamba nasafiria kwenye hii sanaa na nimetokea Tanga, nimekuja huku Zanzibar kwa sababu ya hii sanaa.
Tayari tumekufahamu jina lako, tunataka kujua labda wewe ni nani?
Mimi ni msanii ambaye natambulika kama jina la Panda Mlima, na naweza nikazungumza kwamba nimekuja huku kuendelea na safari yangu ya sanaa ambayo nimetokea bara, nimekuja huku na nipo na mwalimu wangu ambaye ndo ananisababishia mpaka nimefika kwenye maeneo kama haya hapa.
Sawa, labda unaweza ukatuambia kwamba ni muda gani umefanya hii kazi ya sanaa mpaka sasa hivi?
Kusema la kweli ni muda sana, sababu na miaka kama miaka 5 6 huko nyuma kwamba nimejaribu sana kupita baadhi ya maeneo mengi kufanya hii sanaa. Mpaka sasa hivi bado nazidi kusonga mbele.
Wewe ni msanii na umesema kwamba ni mzaliwa wa Tanga, ndio?
Yeah.
Kwamba umekuja Zanzibar kwa ajili ya kuendeleza hii ishi yako ya sanaa. Labda ni changamoto gani ambazo labda unapitia huko ulipotoka na mpaka hapa ulipofika kuhusu tasnia hii ya sanaa?
Changamoto ni nyingi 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 zaidi ya nyingi, kwa sababu sidhani kwenye hii sanaa kama kuna yoyote aliyeweza kufanikiwa bila kupitia changamoto. Hicho kitu hamna, changamoto ni nyingi tena zaidi ya nyingi, kwa sababu naweza nikasema kitu kimoja. Nakumbuka tulikwenda location moja, hiyo ndio changamoto katika maisha yangu ambayo popote pale siwezi nikaisahau. Kuna msanii mwenzetu wakati tunaingia pale alikutana na matatizo makubwa sana kiasi cha kwamba ilipelekea mpaka kikundi kazi ilishia pale, kwa sababu na hata kuna wengine pia walikata tamaa sana juu ya hilo, kwa sababu kuna msanii mmoja tunamuita Rehema alifariki ndani ya location.
Pole sana.
Mitihani, tunashukuru Mungu. Hiyo changamoto kusema la kweli mimi kila nikikaa inanumiza sana akili, lakini mpaka leo hii bado tunapambana na changamoto nyingine sana zimepita kuhusiana na masuala ya makameramani, mambo mengine mengi tu. Yeah.
E bwana, kama unavyosikia huu ni msanii na changamoto ambazo zimemkuta ni kama hizo hapo. Bado nipo naye kijana, ajaribu kupiga naye story mbili tatu hapa, ajaribu kutuelezea ni vitu gani zaidi ambavyo bado vinamu effect, kwa sababu kwenye sanaa kuna vitu vingi sana vinatu effect. Sasa nahitaji kujua kwa wewe kijana, ni vitu gani ambavyo vina ku effect kabisa ni kwenye hii sanaa, kwa sababu kwenye sanaa kuna vitu ambavyo vitakuwa vina kwa kweli ndani ya sanaa utakuwa unajisikia raha bwana unapofanya kitu fulani, lakini vile vile ndani ya sanaa vile vile kuna kitu ambavyo bwana vinakuumiza. Ni vitu gani ambavyo kwenye sanaa vinavyokuumiza wewe?
Kusema la kweli vitu vinavyoniumiza mimi ndani ya sanaa vipo vingi sana, tena zaidi ya vitu vingi, kwa sababu tunapenda sisi tukifanya kitu kiwe kinatupa furaha, na naona furaha pale ninapoona kabisa kwamba tunafanya kitu chenye furaha, na nasikia uchungu pale nikiona kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza. Mfano kama vile unaweza tukafanya kazi alafu watu wanaotusimamia sisi hapa wanatuendea kinyume. Kusema la kweli kile kitu mimi katika maisha yangu kinanisumbua sana akili na kinaniumiza mpaka nikikaa muda huu nikifikiria mengi yaliyopita nyuma ambavyo viliniumiza. Hilo ni mojawapo kubwa sana, kwa sababu tunaandaa kazi, bajeti, kila kitu, lakini tunapoingia location tunashoot, mwisho wa siku kameramani anakwambia kazi imepotea, sawa, au kwamba tumekosea tuingize sasa, mwisho wa siku anakwambia kazi imefutika, lakini kumbe kazi yupo nayo, kaingia mitini au anakuja na shuti, tunasema kwamba tufanye kazi kwa kazi, anakula mitini. Kwa hiyo naumia, yani kinaniumiza kile kitu kwamba tunapambana kwa hali yoyote, lakini mwisho wa siku hatuoni malengo yake kwa sehemu gani. Kwa hiyo kusema la kweli hicho mimi kinaniumiza sana.
Waswahili tulio wengi, baadhi yao sisi Waswahili tulio wengi tunachukulia sanaa ni uhuni. Je, wewe unalichukuliaje?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, sanaa sio uhuni. Kwa mtu yoyote ambaye labda yuko nje anaweza kufikiria sanaa ni uhuni, lakini kwa mimi naona kwamba sio uhuni. Naweza nikasema sanaa ni, yani, naweza nikaizungumzia sanaa ni elimu ya mtu ambaye hajasoma, kwa sababu nakumbuka kipindi tunasoma shule tunasema asiyesoma shule ni mjinga kabisa. Kwa na imani sisi hatukusoma, kwa elimu yetu sisi ni sanaa. Naweza nikatoa mfano ambao ni mdogo. Kuna watu wana madigrii lakini hawezi kukutana hata na afisa utamaduni, sijui waziri wa baraza, sijui za nini huko, viongozi wakubwa kubwa hawana nafasi ya kukutana, lakini leo utakuta kuna baadhi ya wasanii ambao wapo kwa sasa hivi tunaowaona kama kina Bosha, wanakaa na mawaziri na watu, yani kuna baadhi ya maeneo mengi ambao wanaweza kukaa chini na watu wakubwa ambao hata mtu aliyesoma hajawahi kufika. Kwa ndio sanaa pale imekuja kwenye thamani yake. Kwa hiyo yote mwenye mawazo ya kusema kabisa sanaa ni jumba la maovu, basi mimi huyo naomba kidogo atalamike juu ya hili, sio kweli.
Kwa uelewa wangu moja kwa moja kwamba nimeelewa kwamba unakusudia kusema kwamba sanaa sio huni, la naamini ndani ya sanaa kuna huni wanaifanya hii sanaa. Ni kweli ipo hivyo?
Siwezi nikasema kwamba ni kweli kwa sababu kila mmoja ana
Unakataa. Sasa unakataa. Wewe kubali sanaa sio huni, ila kuna wahuni wanafanya sanaa.
Amna. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Sio kwamba kuna wahuni wanafanya sanaa. Hapana, wajua sanaa kuna imegawanyika kwenye vitu tofauti tofauti. Kuna kuelimisha, kuburudisha, sawa na kufurahisha. Kwa hiyo inawezekana kuna mwingine akacheza sanaa yake, akaifanya sanaa yake kuifanya kwamba ngoja niingie na plani hii ya kujifanya kama ni muuni, lakini ikawa sio muuni, kwa sababu mtu yote mwenye sanaa anapofanya kitu basi ujue katika kwenye maisha ya kawaida kile kitu kipo. Basi anapokuwa kabisa kwamba mimi nafanya basi mimi nalewa, ama ni mfano kwa dada zetu wanasema kwamba najiuza, basi sio kwamba labda yeye ndo anajiuza, hapana, yani yeye kaangalia uhalisia wa maisha ya kweli ambayo yanaendelea. Lakini sijaona kama mtu yote anayefanya sanaa basi akawa muuni, hicho kitu sijaiona.
Sasa kuna watu ambao au tunahitaji kujua kazi zako labda tunazipataje ama tunazionaje, kwa sababu sisi tunakuona sawa ni msanii, lakini nasubutu kusema mimi bado sijaona kazi yako. Ili nipate kazi yako nifanyeje?
Juu ya hilo mimi naweza nikasema kitu kimoja, kwa kazi nyingi ambazo labda zilifanyika hatukubahatika kama awali nilivyozungumza kwa mara kwanza kwamba kidogo wale wanaokuja kwamba kutaka kutushika mikono tukicheza wanaachia wanakwenda zao, lakini kwa baadhi ya kazi kama mbili tatu ambazo tumezifanya ni tulifanikiwa kushuti zikatoka, tukatoa kopi tukauza moja moja mitaani, lakini hatukufanikishwa kufika kwa tulipokuwa na malengo kwamba mtu anaweza akafanyaje akaweza kuipata kwa urahisi zaidi. Lakini nakumbuka kuna kazi moja ambayo kidogo nasema ile ilinifanya kidogo nikajisikia furaha, hata naweza mtu nikamwambia bwana ingia, akaenda kuikuta inaitwa Huzuni Yangu, ambayo tulishuti na Mzero, inaitwa Huzuni Yangu. Anaweza kwenda kuipata hiyo kazi, akiingia Mzero Hati Group anaweza kwenda kuipata hiyo kazi. Na matumaini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, natumaini kwa hapa tulipo Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kwa hii tunaoifanya. Kidogo naona mwangaza mwangaza.
Na je, unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi ninachowaambia mashabiki zangu kwamba wasichoke kunifuatilia, kwa sababu nina imani kwamba wao kama wananiamini basi na waendelee kuniamini, kwa sababu sio mimi, zaidi ya watu wanaotushika mkono wanaotuangusha. Lakini nina imani kwa sasa hivi wakijaribu kuniunga mkono tunaweza tukafanikisha malengo ambayo labda tupo nayo kwa wote kwa pamoja, kwa sababu njia zangu mimi ni njia zao wao.
Bwana, kama tulivyosikia mpenzi wa The Planet Media. Hii ni sayari yako ya habari, sayari ya burudani. Bwana, nilikuwa na kijana hapa napiga naye story mbili tatu na tayari amejieleza na amejitambulisha, tumemjua yeye ni nani na kitu gani ambacho amekuja kukifanya hapa kwetu. Jamani, nikiwa naongea lakini inawezekana kwamba bado kuna kitu umesahau, lakini niwakumbushe tena, kuna fundi wetu mmoja matata sana kwa mwenye masuala ya simu, wenye vioo vibovu, kuweka gadi na vile vile ni mfanyabiashara ambaye anauza material yote ambayo yapo ndani ya simu. Bwana, hii ni The Planet Media. La kuongea mimi niseme niishie hapo.